Ni siku ya ibada ya shukurani katika shule ya Edmund Rice Secondary School iliyopo Sinoni jijini Arusha. Ibada ya kumshukuru Mungu kutokana na matokeo mazuri waliopata wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 mwaka 2024 katika matokeo yao ya mwisho ya mtihani wa taifa. Ibada imeambatana na sherehe fupi ya kuwapongeza walimu na wanafunzi waliopata ufaulu wa juu kwenye masomo yao, huku mchezo wa judo ukinogesha zaidi tukio hilo. Ibada hii na sherehe hii huwa haifanyiki kila mwaka, hufanyika tu pale darasa la mtihani litakapovunja rekodi ya ufaulu wa juu zaidi uliowekwa na wale waliotangulia, na mkuu wa shule hutimiza ahadi yake aliyoiweka kwa wanafunzi hao waliofaulu kwa ufaulu wa juu zaidi kwa kuwapatia kiasi cha fedha shilingi milioni 1 kwa kila mmoja.
Nilikuwa nimewaahidi kwamba ukipata division 1 ya point 7 unakuwa nani? Unakuwa nani? Unakuwa nani? You become millionaire. 1 from 7 you become millionaire. Therefore, we have 6 students who managed to get division 1 of 7 points. And therefore, as I speak, they are now millionaires. Sasa hivi ni millionaires.
Makofi kwa mamilionea wapya Tanzania.
Sasa wataitwa hapa, watakuja na wazazi wao.
Neema Ludovic Rafael, nchi iko salama, nchi ya Mama Samia. Wapi makofi kwa Neema? Hii nchi iko salama. Neema kapata wana saba. Neema sasa ni milionea. Piga makofi wadada kwa Neema. Naona milionea dada hana pambamba.
Afisa elimu ya watu wazima kutoka katika jiji la Arusha ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika shughuli hii.
Walimu wetu wamefundisha saikolojia ya namna ya kumwenda mtoto ambaye ana maadili mabaya na ambaye ana maadili mazuri, ambaye ana uwezo wa chini na ambaye ana uwezo wa juu. Kwa nini wasitumie ile saikolojia kuliko kutumia kiboko? Kwa hiyo kwenu nyie Edmund Rice ninawashukuru sana na ninawapongeza sana, na nasema itakuwa ni mfano wa kuigwa pengine wa wetu wa shule za serikali. Tuwalete walimu wa waeleze ni kwa nini umefika viboko na bado unaendelea kuwa na division 1 91. Wapigeni makofi. Mheshimiwa Mkuu wa Shule, nikupongeze na niwapongeze walimu wote wa Edmund Rice kwa maana kwamba nyie mmevuka malengo ya kitaifa. Lengo la kitaifa ni kufaulisha kwa asilimia 95, wakiwemo kuanzia division 1 mpaka division 4. Nyie mmefaulisha kwa division 100, yaani ufaulu kwa asilimia 100 kabisa. Lakini cha ajabu mlichokifanya, ule ufaulu wa asilimia 95, nyie umekuwa ni ufaulu wa wanafunzi wote watakao kwenda vyuo pamoja na advance. Wapigeni makofi.
Kwa majina naitwa Brother Simon Kaswahili Nyanda, mkuu wa shule Edmund Rice. Edmund Rice ni shule ya muda mrefu, ina takriban miaka 36 tangu imeanza, na ni shule ya Kanisa Katoliki, kwa maana ya kwamba ni shule ya Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Na inaongozwa na mabradha wa Kikristo. Shule hii ni ya mchanganyiko wasichana na wavulana na imekuwa na ushindani mkubwa wa kitaaluma. Kwa hiyo sisi kwetu hapa Edmund Rice wanafunzi huwa tunawafundisha kuwa na ushindani mkubwa wa kitaaluma ili waweze kuwa watulivu katika masomo yao, lakini pia waweze kumsikiliza mwalimu wanapokuwa wanafundishwa. Sasa leo hii ni siku ambayo tuliamua kuitenga kwa makusudi kwa ajili ya kuwapongeza wanafunzi watahiniwa wa 2024, ikiwa na maana kidato cha 4, ambao walifanya vizuri zaidi. Nasema walifanya vizuri zaidi kwa sababu wamevunja rekodi. Rekodi iliyokuwa imetengenezwa miaka 4 iliyopita imevunjwa sasa mwaka 2024. Kwa hiyo tukaamua sasa tuwarudishe wanafunzi wote bila kujali ufaulu wao, wote waje tusherekee kwa pamoja, pamoja na wazazi wao na walimu wao, lakini pia na majirani, tumesherekea kwa pamoja. Lengo kubwa la kusherekea pamoja kwanza ni kuwapatia motisha hawa wanaobaki, kwa sababu tunabaki hapa na wanafunzi, tuna kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo tunabaki nao hapa ambao najua na wao wenyewe watahitaji pia kufanya vizuri zaidi. Sasa wanapofanya vizuri zaidi huwa tunawaahidi. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba ukipata division 1 ya pointi 7 unapewa zawadi ya milioni 1. Na kwa kundi hili ambalo leo hii limetuleta hapa, tulipata watoto 6 ambao wamepata division 1 ya pointi 7. Kwa hiyo tumewapa shilingi milioni 1 kila mmoja. Na kwa sababu tumewapa mbele ya wazazi, mbele ya watoto wengine, mbele ya walimu, yani kila mtu aliyekuwa pale mbele ya mgeni rasmi, inawapa hamasa hawa wanaobaki ili waweze kuzingatia na kuona kwamba kumbe na mimi naweza nikawa milionea siku moja. Kwa hiyo kwetu sisi inatusaidia sana, na tangu tumeanza kuwaahidi kuwapatia hizo milioni 1, tumeona matokeo yetu yamebadilika sana na yamekuwa ni mazuri, yanapendeza. Kila mwaka ni lazima wapatikane watoto wenye division 1 za pointi 7 kwa kidato cha 4, lakini pia kwa kidato cha 6 tunapata pia division 1 za pointi 4, za pointi 3, wapo wanapatikana. Mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 214 wa kidato cha 4 ambao walifanya mtihani wa taifa, na kati ya hao 9 walipata division 4, 36 walipata division 3, 75 walipata division 2 na 91 wakapata division 1. Kwa hiyo sasa unaweza kuona kwamba kumbe inawezekana kabisa kumfaulisha mtoto bila hata kumchapa kiboko. Kwa hiyo hamna sababu ya kumchapa mtoto kiboko kwa misingi kwamba tutamfanya afaulu. Wanafaulu vizuri tu, na Edmund Rice ni shule ambayo tunachukua watoto wote, hata wale wenye uwezo wa chini kabisa kitaaluma, tunamchukua tu. Sisi huwa hatuwatengi, hatuwarudishi, wala hatuwabagui. Kwa hiyo tunawafundisha wote na tunahakikisha wamefaulu vizuri. Kwenye mkondo wa amali tunafundisha umeme, tunafundisha upishi, tunafundisha ufundi seremala, tunafundisha uchoraji, tunafundisha muziki pamoja na vingine vingi ambavyo tayari tumeshaanza, na watoto wanapenda kweli masomo haya, na nina imani kabisa kwamba wakishamaliza Edmund Rice wataweza kuajiriwa kwa urahisi, lakini pia kujiajiri wao wenyewe, kwa sababu tayari watakuwa wameshapata ufundi, watakuwa wameshapata utaalamu wa kuweza kuwasaidia katika maisha yao bila hata kutegemea kuajiriwa na mtu yoyote. Wanaweza kujiajiri mahali popote watakapokuwa.
Kwa majina naitwa Neema Ludovic. Nimemalizia Edmund Rice Secondary School kidato cha 4 2024. Niko hapa nikitoa historia fupi kuhusu mafanikio yangu, kwani nimefaulu katika ufaulu mzuri wa Division 1.7. Nilikuwa nasoma Kombea Sayansi na nashukuru Mungu nimepata ufaulu mzuri wa katika madaraja A, B na C. Katika somo la fizikia na alama C, Katika somo la biolojia na alama A na kemia na alama B. Lakini pia tulikuwa tuna masomo ya ziada kama nutrition, fine and art, lakini kwa upande wangu nilikuwa nasoma nutrition ambapo pia nimekuwa na A na ndio katika kitu pekee kilichochangia katika mimi kuweza kupata hii division 1.7. Pia katika masomo mengine hisabati, Kiswahili, English, uraia, historia, hayo yote nimeweza kupata kwa ufaulu wa A. Nikitoka hapa mimi kama mimi nitakwenda kusoma, naenda advance, nitachukua PCB, lakini ndoto zangu mimi natamani sana kuwa daktari katika magonjwa yasiyowezekana. Maana kama tuliambiwa kuna cancer ambayo cancer haitibiki, lakini natamani mimi kama mimi nije kusoma na bado naweza kuja kupata hizo tiba za cancer ili niweze kuwasaidia watu wengi ambao hivi sasa wanakufa kwa magonjwa kama hayo.
Kwa majina anaitwa Jafet Maila Mwanale, ni mwanafunzi wa Edmund Rice Sinoni Secondary School. Niko kidato cha sita. Kiukweli leo ilikuwa ni siku kubwa sana kwa upande wa shule yetu ya Edmund Rice kwa sababu imewapatia zawadi wanafunzi ambao wamefanya vizuri, ambao kwa upande mwingine naweza nikasema ni wanafunzi ambao wametumotivate hata kwa upande wetu, kwa sababu haijawahi tokea tangu shule imeanzishwa mwaka 1988 wanafunzi sita kupata ni ya saba wote kwa pamoja. Jambo hili kwa sisi kama form 6 limetu encourage sana na tumefurahi sana na tunaamini hata sisi mwaka wetu tutafanya vizuri sana. Kiukweli ufaulu wetu unachangiwa na vitu vingi sana. Hatuwezi kusema tu ni kuwa na walimu bora, na hata mazingira pia ya Edmund Rice yanachangia kwa kiwango kikubwa sana. Tukiangalia kwa urefu na upana, tuna library nzuri, tuna madarasa mazuri kwa ajili ya kujisomea, tuna vitabu vya kila aina ambavyo sisi kama wanafunzi vinatusaidia, tunapata nondo au material mbalimbali kila siku kunapokucha. Na tukija kwa upande wa walimu wetu, wanatupangia program mbalimbali ambazo zinatusaidia sana na zinafanya wanafunzi wengi wanakuwa encouraged kusoma na wanafanya vizuri. Sasa kwa kidato cha nne wametufurahisha sana, tumepata furaha kubwa kutoka kwao, kwani program ambazo walizitumia hata sisi ni program ambazo tumezianza since tumeanza January, tumeanza hizo program na tunaamini zitatusaidia pia tutaweza kufanya vizuri katika masomo yetu. Na kwa upande wangu nimemalizia hapa form 4 na kidato cha nne nilijitahidi sana nipate hiyo milioni 1, lakini niliteza kidogo nipata ni ya 9, lakini naamini kwa upande wa advance tutafanya vizuri sana, na kama Mungu akijalia nitakuwa miongoni mwa wanafunzi ambao wanaweza kupata wani ya tatu kwa mwaka huu 2025 katika mtihani ambao tutaanza huo mwezi wa 5 tarehe 5 na kuendelea. Kama ikiwezekana, Mungu akijalia, na mimi niwe miongoni mwa wanafunzi ambao tutaandikwa katika vibao, kwa sababu shule yetu kila mwanafunzi anayepata ni ya 7, anayepata ni ya 3 lazima andike kwenye kibao. Kwa hiyo mimi ningependa jina langu sio tu niishie kusomea hapa miaka 6, lakini bali jina langu pia liingie kwenye moja ya notice board ambazo zinakuwa na majina ya wanafunzi waliofanya vizuri katika shule ya Edmund Rice kwa kupata wani ya 7 pamoja na wani ya 3 pia.
Yes, kwa majina naitwa Ebeneza Paul Mwanga. Nilikuwa hapa kama mwanafunzi, nilijiunga na shule hii ya Edmund Rice mwaka 2017 na nikatumia miaka miwili hapa katika mazingira ya Edmund Rice na kumaliza shule yangu kwa form 6. Kwa kweli kwa zawadi walizozipata, hasa tukiangalia mkuu wa shule aliwaahidi kwamba at least atakayepata 1 ya 7 basi atakuwa milionea, na kweli ametimiza ahadi yake siku ya leo na tumeona. Sasa hii imewapa chachu wale waliobaki kwamba kila mmoja anajua kwamba ahadi ile ya mkuu wa shule itaendelea kuwepo, lakini si tu kuwepo kwa ajili ya kupata kiasi fulani cha hela, lakini ni mwendelezo wa kufaulu katika ngazi nyingine. Kwa hiyo imewahamasisha form 1 ambao wamejiunga mwaka huu, imewahamasisha form 2, imewahamasisha form 3 na hata form 6 ambao wanaenda kukaa kwenye mitihani yao mwezi huu wa 5.
Emmanuel Msuya ni alumni wa mwaka 2015 shule ya Edmund Rice. Binafsi kama mwanafunzi wa miaka hiyo pia nikaja kuwa mwalimu hapa. Ni kitu kikubwa sana na tumefurahia kuona vijana wetu wamepiga hatua kubwa kama hii. Kwa upande wangu nikikumbuka enzi zile wakati sisi tunasoma, motivation zilikuwepo na zilikuwa ni nzuri pia, lakini kwa sasa hivi kuambiwa vijana almost vijana 6 ambao walipata wani za 7 wamepata, kila mmoja amepata milioni moja moja, Ni kitu kikubwa sana kwa shule ya Edmund Rice. Napenda pia kushukuru kwa uongozi wa shule na watu wote ambao siku zote wamekuwa wakipambania. Kwa mfano kwa sisi walimu, mimi pia ni mmoja kati ya watu waliopokea cheti leo kwa somo langu la civics mwaka jana lilifanya vizuri. Kwa hiyo all in all tunashukuru na karibuni sana Edmund Rice.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.